Naitwa Gharib Mzinga au Kilwa Finest, ni mtangazaji wa soka kutoka Azam Media Limited ama Azam TV, na hivi karibuni kuna mechi kali ya dabi ya Mzizima kati ya Simba Sports dhidi ya Azam FC. Ni mechi ambayo nitakwenda kuitangaza panapo majaliwa ya afya na uzima na ratiba isipobadilika. Lakini kuna wadau wengi wamekuwa wakiuliza maswali katika mitandao ya kijamii katika maeneo mbalimbali, na hapa nipo kwa ajili ya kujibu baadhi ya maswali hayo. Msimu huu ni msimu mzuri ya msimu umechangamka sana. Timu zimesogeleana sana katika ukusanyaji wa alama mpaka wakati huu. Ukiangalia msimamo wa ligi ulivyo, unaona kuna timu mbili ambazo ndio timu vioo kwenye kandanda ya Tanzania kwa maana ya Young Africans na Simba Sports. Yanga ndo vinara pale, Simba Sports wanafuata, lakini kwa utofauti wa mchezo mmoja. Yanga yuko mbele kwa mchezo mmoja. Mpaka kufika katika raundi hizi za 20 19, alafu unaona timu zinapishana kwa alama moja, unaona kabisa kwamba huu ni msimu wenye ushindani wa hali ya juu. Young Africans kachukua ubingwa misimu mitatu nyuma, lakini msimu huu Simba anaonekana kwenda naye toe to toe zaidi, na fomu ya Simba inaonekana kuwa tishio pia. So kwenye hiyo marathon ya kumaliza ligi kule kunaonekana kuna ushindani mkubwa, lakini kwenye nafasi nne za juu, Tanzania ni ligi ambayo inawakilishwa na nafasi na timu nne kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya mbili ligi ya mabingwa na mbili kwenye kombe la shirikisho. So mpaka wakati huu ukiangalia ligi unaona kuna mvutano wa kwenye zile nafasi nne, hususan nafasi ya nne, yes, nafasi ambayo yuko Singida Black Stars. Tabora United wapo kwenye fomu yenye kuridhisha na wanaonekana kuwa threat kwenye nafasi ya nne ile ambayo yuko nayo Singida Black Stars mpaka wakati huu. Shuka chini kwenye kushuka daraja, Ken Gold wamekuja kuongeza ladha ya ligi, wameichachua ligi kwa sababu walianza vibaya katika duru la kwanza, wamemaliza duru la kwanza wakiwa na alama 6 peke yake. Kwa hiyo duru la pili ili wamebadilika, angalia wanavyoshinda mechi zao mfululizo sasa hivi, tena na zile timu ambazo zimejiimarisha vizuri katika ligi. Kwa hiyo ni msimu mzuri wenye ushindani mpaka sasa. Haujui haraka nani anashuka daraja, haujui nani anachukua ubingwa, haujui kwa haraka nani anamaliza katika nafasi nne za juu. Kwa hiyo ni msimu ambao umekuwa wa utofauti na umeongeza ile test ya ligi kuu ya NBC. Mzizima Derby ya tatu kutangaza hii kwa sababu ya kwanza nakumbuka ilikuwa Mtwara kombe la shirikisho la Azam Sports. Wastani wa misimu mitatu hivi nyuma, mitatu nyuma. Ilikuwa mechi imechezwa uwanja wa Nangwanda, sijaona. Tulikuwa tumetoka Ruangwa Lindi, Namungo na Simba wakatoka sare. Ilikuwa mechi muhimu sana ile ya kuamua ubingwa, ya kuamua safari ya ubingwa ya Young Africans ama Simba bado ana nafasi, lakini walivyotoa sare pale tukaenda Mtwara, na Mtwara Azam alipata ushindi wa mabao 2-1. Nakumbuka bao la Simba alifunga Sadio Kanouté kwa kichwa, bao la Azam la ushindi alifunga Prince Dube. Yes, nikasema ukisimama nchale ukiinuka nchale ile pale, kwa sababu ni lugha ambayo inatokea huko kusini, lakini haimaanishi hivyo. Mimi mwenyewe ni Chinga kutoka Mtwara, lakini waga hatusemagi hivyo. Sasa sijui watu wanatudhihaki kutokea wapi, ila hii ni ya tatu, kwa sababu ya pili ilikuwa msimu huu duru la kwanza la ligi ilikuwa Zanzibar, ilikuwa ni 2-2. Yes, ilikuwa 2-2 Zanzibar. Alifunga goli la Simba la pili lilifungwa na Lionel Ateba. Lionel Christian Mbida, katika majina yake kuna majina matatu ya mafundi wa mpira wa dunia. Wewe mwenyewe uogopi. Kuna Lionel alafu kuna Christian, alafu Lionel, mwisho Mbida. Usijizime data. Yes, ile pale. Nilitangaza Zanzibar. Haichukui nafasi ya daktari kujua kwamba pira biriani kwa Simba limerudi. Yeah, so ilikuwa good moment. Nimetoka Zanzibar tukaenda Dodoma. Simba kaenda kucheza na Dodoma Jiji pia ikashinda goli 1-0. Goli la mkwaju wa penalty la Jean Charles Ahoua. So hii ni Mzizima Derby ya tatu kwangu kwenda kuitangaza. Yes, mimi kwa sababu football ni kazi yangu, basi huwaga najiandaa muda mrefu. Yaani mimi ligi inapoanza na kuwa tayari nimeshajiandaa. Hizi timu tangu wakati wa usajili nimekuwa nikizifuatilia toe to toe, zimesajili mchezaji gani, huyo mchezaji wasifu wake, wengine nawajua, wengine hawafahamu. Kwa hiyo maana yake unahitaji kutuliza kichwa ili uanze kuwafuatilia. Alafu nikishajua maana yake, kwa maana ya kuwafuatilia, nachora draft yangu, natangaza mechi zao mbili tatu, nikishatangaza maana yake tayari umesha master. So kuelekea katika hii mechi inakuwa kama hakuna kitu kipya hivi, kwa sababu tayari nimeshajiandaa na mechi husika huwaga natumia siku mbili kujiandaa, kwa maana hii Mzizima Derby leo ni Jumamosi, kwa maana yake natumia siku mbili, yani leo na kesho kujiandaa hii mechi. Na kitu kikubwa ambacho nakitafuta kwenye hii mechi, kuna kitu kinaitwa mechi stories. Mechi stories, kuna mechi facts. Mechi facts, Simba na Azam wamekutana mara ngapi? Simba yuko nafasi ya ngapi? Azam yuko nafasi ya ngapi? Nani kamfunga mwenzake magoli mengi? Hizo ni facts. Alafu kuna mechi stories. Wanakutana Jean Charles Ahoua na Frank Charles Zwa, huyu Zuzu, huyu beki wa Azam FC. Hawa nyota wawili walikutana msimu uliopita kwenye kikosi kwenye ligi kuu ya Ivory Coast, Ligi A. Walikutana Zuzu akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas na Jean Charles Ahoua akiwa na kikosi cha Stella Adjamé. So ni nyota ambao wanafahamiana vizuri kukutana katika hii mechi. Utatafuta mechi stories nyingine za wachezaji wengine, nisimalize uhondo hapa, lakini fulani na fulani wanakutana tena, walikutana sehemu fulani, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. So hizo ni story ambazo naenda na kwenda kuzifanya katika mechi. So waga najiandaa before, natuliza kichwa, nachukuaga wachezaji wa Azam nawekaga hapa, wachezaji wa Simba naweka hapa, alafu na compare wachezaji gani wamesha kukutana katika ligi moja, katika timu moja au whatever. So ni maandalizi ambayo nayatumia siku mbili kujiandaa. So kwa hii mechi kwa Jumatatu hii weekend, Jumamosi na Jumapili, waga napumzika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika. Hili swali bwana na ndio swali, lakini ni miongoni mwa maswali ambayo naulizwaga baadhi ya maeneo, lakini pia mimi mwenyewe ni shahidi wa kuona hayo mambo. Ipo hiyo watu wakisema bwana wewe una mechi, una gundu na mechi zetu, yani hatuna bahati na wewe kila unapofanya mechi zetu, lakini hiyo ni opinion na sio fact. Na alijibu hili kwa engo mbili. Tukianza na opinion na kutokuwa fact, msimu huu nimetangaza mechi nyingi za Simba na Simba imeshinda nyingi sana. Nimetangaza mechi dhidi kwenye kimataifa, nimetangaza dhidi ya Bravos do Marquis na wameshinda. Kimataifa nimetangaza mechi mbili dhidi ya Bravos ya hatua ya makundi, Simba ilishinda. Dhidi ya Al Ahli Tripoli ilikuwa sare ile ambayo ilichezwa kule Libya. Bado ni matokeo mazuri yote hayo, lakini kwenye ligi kuu nimetangaza mechi nyingi, sidhani kama nitazikumbuka zote, lakini miongoni mwa zile best matches ilikuwa dhidi ya Azam waliwafunga, dhidi ya Dodoma Jiji Simba ilishinda. Kuna mechi walicheza hapa dhidi ya KMC Simba ilishinda. Nyingine nasahau, lakini nimetangaza mechi kadhaa za Simba. Sasa mechi ambazo Simba wametoa sare ni ile dhidi ya Fountain Gate walitoa sare, na mechi pekee ya msimu huu ambayo nimetangaza mimi na Simba ikapoteza ilikuwa dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkapa pale, goli 1-0. Simba alijifunga kupitia Kelvin Kijiri.
Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini mtu kwa hiyo kiniambia unagundu na mechi zetu, nakuwa sielewi. Yaani sielewi ni kitu gani kinamaanishwa. Lakini tukija upande wa pili, kwa maana ya upande wa mtazamo wa hiyo kwamba unagundu na mechi zetu, mimi sielewi nafasi ya mtangazaji katika mechi. Mimi si usipo sehemu ya mchezo, yaani mimi niko zangu mbali na mchezo unachezwa mbali. So unaposema mchezo, sio mimi tu, hata watangazaji wenzangu, ile bwana unagundu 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 unagundu, mimi siwaelewi. Siwaelewi. Unajua kila mtu na imani yake, kila mtu na anavyoamini. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini hivyo unamwacha aamini, lakini mimi sielewi. Utakuta kuna mtu sometimes anakuja kwenye comments anatukana kabisa pale, bwana wewe hivi unagundu na mechi zetu, hatukutaki utangaze mechi zetu. Sasa mwisho wa siku hii ni kazi. Sasa unaposema unitaki, mimi nitaenda kula wapi mimi? Kwa hiyo nakuwa sina namna. Hii ni kazi na napewa majukumu na wala mimi sizingatii. Yaani ukiniambia bwana unagundu na mechi zetu, sizingatii. Nasoma naacha, maisha mengine yanaendelea, mimi nafanya kazi yangu kwa sababu ndio kazi ambayo inaniweka mjini, ndio kazi ambayo napata riziki umo umo ndani yake. So ikitokea unasema bwana hatukuelewi, alhamdulillah sawa, lakini maisha yanaendelea. Yes, hebu nifanye kitu kwenye hilo eneo. Sijaandaa cha kufanya, lakini anyways, imeandikwa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na leo hii KMC Complex ina watu wengi. Panapo wengi ndipo Mungu anapitisha baraka zake, anapitisha neema yake. Leo kuna dabi ya Mzizima. Azam FC wamesafiri kilomita kadhaa mpaka uwanja wa KMC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kisasi kitalipwa, kumbukumbu mbaya katika duru la kwanza la ligi kuu ya NBC pale visiwani Zanzibar. Mnyama Simba mwenye hasira kali, mwenye kampeni ya aina yake msimu huu, akihitaji ubingwa wa ligi kuu ya NBC hakuzuiwa.
Leo hii.
Ni kipengele kingine katika uwanja wa KMC Complex. Azam FC wataweza kumsimamisha mnyama, wataweza kuvuna alama tatu dhidi ya mnyama. Dakika 90 zitaeleza. Ni saa 6 kamili Praia Cape Verde, ni saa 7 kamili Abidjan Ivory Coast, ni saa 8 kamili Senegal katika jiji la Dakar, ni saa 9 kamili Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni saa 10 kamili kwa saa za Tanzania. Karibu sana uwanja wa KMC Complex, karibu katika dabi ya Mzizima, and here we go. Yeah, so watu wasubiri kupata uhondo that day kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ataniwezesha kufanya hiyo mechi. Hii ni opening ambayo nimeitengeneza tu hapa hapa, wala haina mahusiano na hiyo siku, na nakwambia kwamba wala haitakuwa hivi siku ya mechi husika, kwa namna ambavyo nitaifungua mechi. So niwaombe ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwaomba kusubscribe channel yetu hii ya Mzinga Sports. Tuna comments pia kwa maana ya kuweka mitazamo yetu hapo. Weka mtazamo wako unavyosikia, lakini tuzuie yale matusi matusi, nadhani haitakuwa imependeza. Kilwa Finest, Gharib Mzinga, yes, mwamba kutoka Kilwa Lindi, Tanzania.